A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku ingine njema aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba tujalie iwe siku yetu nzuri, siku njema, siku tutakayoitumia vizuri kwa yale yanayomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, tupate radhi zake na mapenzi yake. Ndugu wapenzi, ukumbusho wa leo, ogopa macho ya watu, macho mabaya. Kuna macho mabaya, sio mabaya kwa maumbile, lakini mabaya kwa vituko na vile wanavyoyatumia binadamu. Binadamu kapewa macho ili atazame neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzishukuru, lakini mara nyingine kuna wale wanaotazama hizo neema au neema za watu walizopewa na roho zao zikachukia na kuhusudu. Hao waliopewa wakayahusudu waliopewa watu, wakasahau kutazama wao wamepewa nini. Tumesahau kuwa kila mmoja wetu kapewa neema kwa kiasi chake, na huo ni mtihani aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtihani mkubwa wa kutuumba umbo zuri, wa kutupa neema nyingi sana ambazo wewe ulizonazo mwingine hana. Lakini binadamu akasahau kutizama yale yake alionayo, akayatizama ya watu kwa macho mabaya na akayahusudu. Roho ikamuuma, akawa na chuki juu ya yule aliyepewa. Yote hiyo ni roho chafu basi, hakuna jengine, na ukosefu wa imani ya kweli ambayo tunahitajia tuwe nayo. Leo imekuwa fashion watu kuzitangaza hizo neema uwanjani. Kweli tumeambiwa tuzizungumze neema za Allah alizotupa na tuzishukuru, lakini kuna wale wanaotangaza hizo neema vibaya. Neema nzuri aliyokupa Allah ukaitangaza uwanjani. Na leo uwanja uko upi? Leo uwanja ni media, uwanja uliokuwa mbaya, uliokuwa mpana sana. Unachokiweka humo ndani ya media, ujue kwa sekundi moja kishaenea dunia nzima na kila mmoja ashakiona. Ukiweka mazuri, ukiweka mabaya. Saa nyingine sio tu wale wanaojitangaza kwa ubaya, kwa kuonyesha, kwa kufanya tabarruj na uzuri wao na mambo yao na neema alizowapa Allah, lakini kuna wale ambao saa yote wao wanapiga mapicha ya nafsi zao, picha za aila zao, mambo yao walionayo, wakatangaza kwenye media. Yataka ukumbuke binadamu, kuna macho mabaya, kuna roho chafu. Wewe unapotangaza, sio wote wanaokutakia kheri. Kuna wale wanaokutakia shari, wataanza kukufanyia mabaya na kukusema vibaya na kukuhusudu. Unapiga picha wewe na familia yako, unaitia kwenye media. Unapiga mapicha ya chakula ulichokipika au ulikokwenda kula nje. Kuna wengi wanayatamani hayo, hawana. Unapiga picha unaonyesha kila vitu. Ukumbuke hizo ni neema Allah kakupa. Unataka uzishukuru, uzitumie vizuri, sio kutangaza kwa kuonyesha. Na hawa wanakuwa wanatangaza kwa kuonyesha kuwa watu wajue kuwa mimi sasa hivi nafanya nini, mimi nina vitu gani nimevipata, watu hawana habari. Lakini ujue unajivutia ni hasad na ubaya basi. Halafu wewe ndio utalia, nimehusudiwa, watoto wangu wamehusudiwa, maisha yangu yamehusudiwa. Wanasafiri na waume zao na wake zao, lakini kila waendako mapicha. Okay, picha hizo wekeni wenyewe, lakini zinatangazwa kwenye media. Inakuwa wewe mwenyewe unatafuta hasadi kwa mkono wako. Sio wote watakaoona hayo wakafurahi kuwa umepewa hizo neema, lakini macho mabaya yapo, kama vile maneno mabaya yapo. Mtu anaweza kukwambia maneno mabaya, hajali, hata yakukomeshe, hata yakukere. Kwa hivyo na macho mabaya pia yapo. Hata yule anayetizama neema yako akakwambia masha Allah, Lakini hujui mashaallah hiyo imetoka ndani ya nafsi wala ni kwenye mdomo tu. Kwa hivyo tusionyeshe yale mapambo tulionayo na neema tulionazo kwa kujifakharisha, maana aliokuwa hatafuti fakhri na umaarufu hajitangazi kwenye media. Hata unaponunua kitu, tia kwenye mfuko uliokuwa vitu hivyo havionekani na watu. Mfano, umekwenda sokoni leo, hapa tuna mifuko ya plastic ambayo haioni vitu vilivyomo ndani, lakini mfano wewe una mfuko wa plastic, umekwenda kununua tu chochote kile, na mfuko wenyewe shafafu, unaonyesha transparent. Hujui yule anayeona labda hana kile kitu, hajapata kile kitu, anaweza kutizama kwa jicho baya akakuhusudu. Kwa hivyo unavyonunua, je, leo vile tunavyovitangaza wenyewe? Jicho ni sumu. Jicho lako wewe mwenyewe linaweza kuwa balaa. Hata jicho lile la furaha saa nyingine linadhuru. Kwa hivyo jicho lao tu ni sumu, hawa watu wanaokutazama kwa vibaya. Ndio maana tumefundishwa kusoma adhkari za asubuhi na jioni na kukaa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'ani kabla ya kufanya lolote, kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yote haya yanatusaidia, adhkar saa yote zinatusaidia. Mambo yako yafanye kwa siri, sio kila kitu utakionyesha uwanjani, utakitoa barabarani watu wakione. Hawana shida na vitu vyako, hawana shida na uzuri wako, hawana shida na ulivyo navyo. We mshukuru Allah kwa kuvitumia vizuri vyote alivyokupa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimpata hayo macho mabaya ya makafiri. Walikuwa hawampendi, wanamtazama kwa macho makali, macho ya ujeuri, macho ya chuki. Wangetamani lile jicho lao likawa risasi likamdunga na likammaliza. Ibn Kathir radhiallahu anhu anasema kwa hakika ya hilo jicho, kwa hakika ya jicho na kule kudhuru kwake, haya mambo yapo ni kweli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yupo, haliwi jambo ila kwa amri yake. Anaweza akakataka mtu kukuhusudu, hasadi ikakupata, mambo yakakupata, ubaya ukakujia, lakini kwa nini Allah amkubalie yule aliyokuwa na kutazama wewe kwa vibaya na mambo hayo yawe? Ila kuwa yule ana roho chafu na hana imani na nia yake ni mbaya. Kwa hivyo Allah akitaka jambo litakupata, utahangaika, lakini Allah pia ndiye mwenye kutulinda, mwenye kutunusuru. Kwa hivyo tukimtanguliza Allah kwanza na Qur'ani kwanza na adhkari kwanza, basi hata yale mabaya yatatupata, labda kwa takhfifu au yatatuepuka kabisa. Nia mbaya mtu alionayo ndio anaweza kumhusudu mwenzake na kutazama vitu kwa jicho baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia aliambiwa, jinsi watu wako wanavyokuchukia karibia wakuangamize kwa macho yao. Walikuwa hawamtizami kwa jicho la rehma wala hawamsikilizi kwa masikio mazuri, lakini nyoyo zilikuwa zinawaka moto, na mpaka wakampa majina mabaya mabaya, mwendawazimu, mchawi, wakamfanyia ubaya wa kila aina. Yote ni kwa kuwa nyoyo zao chafu, na moyo ukiwa mchafu, nafsi ikiwa chafu, basi na hata macho na masikio hayasikii, ila macho yanaona uchafu, yanaona mabaya, na masikio yanasikia tu mabaya. Watu kama hao ni hatari, lakini wewe huwezi kuwajua ni kina nani, ni vipi. Wewe unaona mtu anatizama, au ukirusha kwenye media mambo yako, hujui ni kina nani wanaona. Ni dunia nzima, ni uwanja mpana sana, kwa dakika tu. Je, wale wanawake wanaojirusha na wako uchi, wakakuvaa sawa, wanafanya mambo ambayo sio ya sawa, wako mahali ambapo sipo sawa, hapa mridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa nini tunafanya hivi vitu vya kujionyesha ambavyo ni vya ubaya?
Usijifakharishe wala usijionyeshe kuwa wewe ni bora kuliko wengine. La. Ikiwa alimpata Rasul sallallahu alaihi wasallam mambo mabaya kwa macho ya watu na nyoyo zao, yatatuacha mimi na wewe? La, yatatufika. Jicho baya limefungamana na hasad na chuki na hasira. Hakuna anayetizama kitu cha mwenzake akachukiwa ila yule aliyokuwa na hasad ndani ya nafsi yake. Na haya ni maradhi mabaya, maradhi ya qulub, amradhi alqulub, maradhi ya nyoyo, nyoyo chafu, nyoyo zimechukia. Lakini mwenye imani ya kweli na anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi anamtizama mwenzake na neema alizopewa kwa vizuri na akashukuru na yale pia aliyopewa yeye. Kama ilivyokuwa jicho zuri huwa ni sababu ya mapenzi na imani. Anayekutizama kwa jicho zuri, anayekupa maneno mazuri, huwa ni dalili ya imani na uchamungu alionao. Lakini kwa yule mwenye uchache wa ilmu ya dini yake, basi roho huchafuka, macho yakachafuka, na mikono na kila kitu chako kikafanya ubaya. Maana kitu cha mtu hakiji kwako hata ukikihusudu. Ikiwa we imani yako iko sawa, unayefikiria haya, kwa mimi yule nitamhusudu au nitamsema vibaya, lakini kitu chake hakitoki kikaja kwangu. Alichopewa yeye ni chake, nilichopewa mimi ni changu, na kila mmoja kwa kiasi chake, na kila mmoja ataulizwa kwa yale aliyopewa na vipi aliyatumia. Leo ikiwa tutatangaza vitu namna hii, tunajitafutia ni balaa na hasad na mengi kutupata. Wanasema wataalamu, ingekuwa jicho la mtu ni mkuki, basi lingekupiga na kukuangamiza kabisa kwa dakika tu. Ndio maana unaambiwa kila ukitazama kitu cha kheri umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, useme hizi ni neema kutoka kwa Allah, useme subhanallah, useme Allahu akbar. Lakini usitazame chochote kile kwa jicho la hasad na jicho baya. Basi tuelewe ndugu wapenzi, neema zetu nyingi huweza kupotea, sababu ni siri tulizitangaza ili watu watusifu au tupate umaarufu. Sifa na umaarufu kwenye dini yetu hauji kwa kujitangaza wala hautafutwi dukani. Umaarufu wewe wapende watu, wasaidie, wafanyie, wahimize mema, fungamana nao kwa wema, umaarufu utakuja na mapenzi yatakuja. Usingoje kupewa mapenzi, wewe uyatafute mapenzi kwa watu, basi mapenzi yatakuja na kwako, tena mengi sana. Maana wewe uliwapenda, uliwasaidia, uliwafikiria vizuri, na hata neema za wenzako ukizifurahikia, basi Mwenyezi Mungu anakuzidishia na wewe neema, na kila unalolitaka linaweza kuja ukalipata kwa urahisi. Jicho ni silaha, ama mbaya ama nzuri kwetu. Ni kama kisu, ni kitu kizuri, lakini kwa nafsi alwakti ni kitu kibaya. Inategemea wewe kisu hicho unakitumia kufanya nini. Kinakusaidia katika mapishi, lakini kisu hicho hicho kinaweza kuwa sababu ya wewe kumuumiza mtu au hata kujiumiza mwenyewe kama hujui namna ya kukitumia. Kwa hivyo na jicho lako ni zuri au ni baya, inategemea wewe na nafsi yako umeisafisha vipi kwa yale unayoyatazama. Kuna neema nyingi za Allah duniani hatuzitazami tukamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunaona basi lazima tu haya mambo yawe. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ingekuwa kuna kitu chaweza kushinda qadar ya Allah, basi jicho lingekuwa la kwanza. Qadar ni maamuzi ya Allah na mipango yake aliyowachagulia binadamu wake, waja wake. Amekadir vitu hivi vimpate huyu, viende kwa huyu, afanyikiwe huyu, na kadhaa ikawa ni sisi tukishafika kwenye ardhi. Kwa hivyo ingekuwa kuna kitu cha kuweza kubadili ile qadar, yule kapewa vizuri basi niviondoe, basi jicho lingekuwa la kwanza kuweza kuondoa Kadari ya Allah ambao katika mambo mazuri aliyoyafanya na aliyowapa watu. Kwa hivyo uliopewa yote mazuri usiyatangaze, yatumie vizuri. Neema hukupewa kuzitangaza tu, umepewa kuzitumia uzuri na kuwafikiria wale waliokuwa hawana neema hizo. Wewe leo unatangaza chakula chako ulichopika, biriani, pilau, sijui nini, unapiga picha, unarusha. Kuna watu hawajapatapo kula hivyo vyakula, wanavitamani. Sasa kila mmoja na roho yake, kuna anayetamani kwa vizuri, kuna anayetamani kwa vibaya. Wewe una watoto, kuna wangapi hawajazaa? Wewe umeoa, umeolewa, wangapi hawajaoa, hawajaolewa? Wewe umepata mume au mke mzuri mnaosikilizana na mapenzi. Kuna wengi wanateseka na waume zao na wake zao. Kwa hivyo tufikirie kabla hatujarusha vitu vyovyote kwenye uwanja wa media, ambao ni uwanja nasema mpana sana sana sana. Leo dunia imechafuka kwa uwanja huu kufunguka. Inakuwa kila kitu mtu anataka tu yeye aonyeshe, anataka yeye atangaze. Sio kila kitu. Lazima tuangalie sana, tuwe na hadhar, tujistiri. Sitara ni silaha yetu sisi binadamu. Jistiri kwa kila unavyoweza kujistiri. Sitiri mambo yako na neema ulizopewa pia uzistiri. Unaweza kuwasaidia wenzako. Kama wewe umepewa neema ya pesa, wasaidie wanaohitaji. Umepewa neema ya ilmu, wasaidie waliokuwa hawana. Umepewa neema ya chochote kile, ya nguvu, ya akili, ya masomo, wasaidie wale ambao wana uchache ya hayo mambo. Unapata thawabu na unavuta grupu kubwa ambalo utaingia nalo peponi. Lakini usitumie neema hizo za Allah kwa kujisifia na kuonyesha. Hiyo itakuwa ni kibri na kujionyesha tu. Unajionyesha nini? Leo unazo, kesho zinaweza kupotea zikakutoka, na wewe bado uko hai. Kwa hivyo tufikirie sana, ndugu wapenzi, tunatangaza nini? Leo tunajitangaza nafsi zetu kwenye media, kwenye hala iliyokuwa saa nyingine hairidhishi na Allah hayuko radhi, lakini ukajiona we ni mzuri, uzuri wako utangaze. We unavyo vitu kadha uvitangaze. La, hususan sisi wanawake na hata wanaume, lakini zaidi mwanamke ni kiumbe ambaye atakajistiri sana na mambo yake, sio kutangaza tangaza tu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kufikiria kabla ya kufanya lolote. Tusifikirie chochote, lakini tufikirie ridha na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Vipi atatupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa sisi tunafanya mabaya? Ikiwa sisi hatufuati amri zake? Ikiwa sisi hatushukuru neema zake? Kwa hivyo tunamuomba atujalie katika wale ambao tunatafuta ridha na mapenzi ya Allah kwanza kabla ya chochote duniani, ili kesho tukapate yale mazuri ya milele aliyotuandalia huko akhera. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze na vizazi vyetu ya Rabbi.